SmartGin Street Dancer 2026.
Hello Iringa, kamwene. Tumetumia kilomita 498 kutoka HQ ya Euromax pale Mabibo, Dar es Salaam hadi hapa Iringa, na tumetumia masaa 9 kutoka Dar es Salaam mpaka sisi kufika hapa mkoani Iringa. Na leo tuleta hapa ni jambo moja tu la SmartGin Street Dancer 2026, na leo tunaenda kutoa zawadi kwa washindi wa pili na washindi wa tatu wa mashindano haya, lakini pia leo ni siku ya kumpongeza na kumuaga yule mshindi ambaye ataenda kuwakilisha mkoa wa Iringa kwenye mashindano ya kudansi kwa mwaka 2026. Lakini usisahau shindano hili litafanyika pande za Royal Tour Pub. Lakini nikwambie tusahau shindano hili pia nguvu kubwa sana kampuni ya Euromax Limited, yao na watengenezaji wa kinywaji cha Smartgin pamoja na Smart Vodka. Sasa wewe kama mpenzi wa kunywa pombe kali, basi sasa hivi anza kutumia Smartgin, kwa sababu ukitumia Smartgin kwenye koo lako inashuka taratibu, lakini ukiamka asubuhi haina mining'inio, kwa maana zile hangover. Mimi nikwambie tu Smartgin, enjoy kiganja. Smartgin, sungura hapingwi. Bwana, hii ni SmartGin Street Dancer 2026 na leo tuko pande za Iringa na kilichotuleta hapa ni kuja kutoa zawadi ya mshindi wa pili na mshindi wa tatu kwa mkoa wa Iringa. Then mshindi wa kwanza tutaelekea naye kwenye fainali za mashindano ya kudance kwa mkoa wa Iringa pale mkoani Morogoro. Unajua mchakato ulifanyikaje mpaka ikapatikana top 3 ya mkoa wa Iringa? Tuende tukatazame tuone namna ambavyo ilifanyika.
SmartGin Street Dancer 2026.
I'm introducing to you on the stage, Iringa Vibe.
Walivyoingia mimi nikajua ni mtu tukaja kutuonyesha ishara, sasa wanakuja Iringa Vibes. Akashuka, sikujua kama ana yani ni mpo naye. Kwa huyu tunaendelea naye, hatujaona uwezo wake, sasa tunamjaji vipi? Hajacheza, tunamweka kwenye fungu gani?
Anasema msafisha, hebu mjibu.
Huu ni msafisha njia.
Sasa asingerudi. Si na sisi tuliona kabisa amesafisha njia, ametupa ishara kwamba Iringa Vibes ndo mmeingia. Asingerudi, yani sisi tungedili na nyinyi, tumeona uwezo wenu wa kudansi. Ila sasa yeye tunamjaji vipi? Acha tumwache kama msafisha njia, tudili na nyie. Ila hichi pia ni kitu cha kuzingatia washiriki, kama nje mnatusikia. Yaani ikiwa ni kikundi basi tuone uwezo wa kikundi kizima mkituonyesha vile ambavyo mnafanya. Lakini kama ni mtu mmoja mmoja basi apande mtu mmoja naye aonyeshe uwezo wake. Mimi kwa nilicho kiona jioni ya leo, naomba nitoe max 40 kwa Iringa Vibe.
Max 40 kwao Iringa Vibe.
Kwangu mimi haikuwa mbaya sana, haikuwa nzuri sana, ilikuwa kawaida. Kama mtapata nafasi ya kurudi kwenye raundi inayokuja, basi onyesheni kweli uwezo. Yaani onyesheni kwamba kweli tunahitaji ile milioni 30 na tuko hapa kwa ajili ya kujigombania. Lakini mimi naomba niwape max 50.
SmartGin Street Dancer.
Kama kweli wanahitaji hii pesa, wana kazi ya ziada.
Au wapite pite kwenye peji zetu kule
au sasa hivi wapite pite kwenye Instagram peji zetu kule waone namna ambavyo mikoa ambayo tumepita kazi kubwa ambayo inafanywa, kwa sababu sijaona makundi mengine, yawezekana kuna ambao watakuja kutushawishi zaidi, lakini kila tukinong'ona hapa tunasema wenda na sisi tumekuja kupata burudani. Yaani kuna ile unakuja kwenye mashindano alafu unakuja kupata burudani, lakini kwa kile ambacho wamekifanya mimi naomba niwape max 30.
Max 30 kwao. Chief Judge.
Mmependeza sana. Yaani kwenye swala la kuvaa black imekaa. Wote mmeshine, raba white zimeshine, yani mmetoka na black fan, yani kwenye swala la mavazi yani mko poa kabisa.
No comment.
Hapo no comment. Lakini kwa kile ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji kutoka kwenu ndio hicho ambacho yani bado hatujakipata kile kitu, lakini kama mtapata bahati ya kurudi kwenye round ya pili, basi natamani kuja kuona kitu cha ziada kutoka kwenu nyinyi na wale waliotoka mwanzo. Nyinyi mmewashinda kuvaa. Ngoja mimi niwape 50.
SmartGin Street Dancer.
Sasa tumeanza kuyaona mashindano kutoka Iringa. Makofi tena kwao. Bana wanangu, mnaondoka na 70. Round ya kwanza mimi naona niwabariki 70 jamani, mmetisha sana. Haya ndo mashindano tunayataka, na hivi ndivyo ambavyo mnapambania kwenda kuwakilisha mkoa wa Iringa. Ukija kwenye stage fanya kazi.
Yaani najivunia sana kuwa na watu wazuri kama nyinyi mkoa wa Iringa. Mimi bwana nawapa 80.
SmartGin Street Dancer.
Chief Judge Neema Kasote, karibu.
Asante. Wakati tunaanza mashindano tulianza mkoa wa Morogoro.
Yeah.
Tulikutana na Michael Jackson. Lakini Michael Jackson wa Iringa leo, ndugu yangu wewe umetisha. Sawa, asante DJ. Siku ya jana pia tulivyokuwa jiji la Mbeya tulikutana na Michael Jackson tena.
tulikutana naye,
Lakini tuseme katika Michael Jackson wote wawili na watatu wa leo Iringa. E bana, wa Iringa ametisha, mimi naomba nimpe 90. Michael Jackson wa Iringa amevunja rekodi.
Ni mimi kwangu wewe ni mshindi. Lakini kwa sababu haya ni mashindano, mimi naomba nikupe, unaona hii 80 alafu na kuongeza na 5, manake nakupa 85.
SmartGin Street Dancer.
Pendeza. Yaani leo katika watu waliocheza kwa makundi nyie mmependeza sana. La kwanza. Pili, niwapongeze sana kila ambacho mlikuwa mna dansi. Nikiangalia nyuso zenu wote, yani kila unachofanya ndivyo ambavyo uso wako unazungumza. Hilo pia hongereni sana. Alafu kuna kitu pia tulikuwa tume experience kutoka mikoa tofauti, wale wanaokaaga nyuma unakuwaga kama wanasindikiza. Yaani mara nyingi mkishajua fulani hawezi sana, akae nyuma.
Ndio anawekwa nyuma.
Lakini pia tulikuwa tuna deal sana na watu ambao wako nyuma, wanaenda step sana wenzao, hawaharibu, wanaenda vizuri, wakienda kulia kulia. Hiyo pia kwenu tumeiangalia sana, mko vizuri sana kwa kundi zima. Bana nyie ni madansa.
Ngibona ishazi.
Sifa kubwa ya kuwa dansa pia akiwa anaonyesha mbele uchoki kumtazama. Yaani hata ukiambiwa sehemu njoo tuburudishe, watu wana enjoy kukutazama. Nyie bana ni madansa. Mimi naomba niwape 80 usiku wa leo.
Ngibona ishazi.
Aminaya.
Ngibona isithe.
Kama kungekuwa hakuna makundi mengine yanayokuja, mimi hapa leo ningemwambia Chief Jaji tumemaliza kazi au tunaondoka nao kuelekea fainali. Lakini kwa sababu kuna wengine wanakuja, tuna raundi nyingine ya pili. Kwa sasa mimi naomba niwape max 90.
Makofi mengine kwao.
Namba 3, Michael Jackson, unaenda namba 3.
Na kwa kuwa Michael Jackson ni mshindi wa tatu leo, Iringa Vibes imeshika nafasi ya 4. Asanteni sana kwa kuwa na sisi kwenye msimu wa kwanza wa SmartGin Street Dancers. Sawa? Michael Jackson ni mshindi wa tatu, sijui tunaelewana eh? Haya, Michael Jackson unaweza ukashuka, alafu tukabaki na makundi mawili ambayo tunayaona hapo mbele. Tuko na Sidiox lakini pia tuko na Mtugiza, si ndio? Kushoto kwangu anaitwa Sidiox, kulia kwangu anaitwa Mtugiza. Bana, hapo kuna namba 1 na namba 2 ya Iringa kwa mwaka 2026, na nakwenda kutangaza sasa washindi wa SmartGin Street Dancers kwa mwaka wa kwanza kabisa Iringa tukiwa tunaanza hili shindano, na wanaoenda kuwakilisha kitaifa mkoa wa Iringa bana hawa si wengine ila ni Sidiox.